Peleka taarifa kule. Mnatakiwa muwe creative kama alivyo MPC. Mimi nitafurahi sana. Siku moja niliwalaumu nyinyi Shinyanga. Mmefanya kikao chenu pale kikubwa kabisa cha viongozi mkamsahau regulator. Ya lazima tuje tuzungumze, kama kuna kando kando yoyote tuyaweke sawa, kwa sababu kuna maisha baada ya hizi ofisi, sio? Kwa hiyo Geita peleka taarifa. Sawa? Jamaa zangu wa Bariadi, kuna mtu wa Bariadi hapa? Simiyu, peleka taarifa. Mimi nataka kukutana na nyinyi. Yaani ikiwezekana tukutane na hivi vyama vya waandishi wa habari kwa kanda yote, tuzungumze tunakwama wapi? Kwa sababu nyinyi mkipata maisha mazuri, kwa maana mnafuata sheria na taratibu za TCRA na zingine za makosa ya kimtandao, maana yake mambo yatakaa sawa. Kagera hamna, Mara hamna, lakini tawasiliana nao kwa sababu wote ni rafiki zangu. Kwa hiyo niwashukuru kwa kweli, lakini kitu kingine tuende tukayafanyie kazi yote yale ambayo tumeyazungumza. Yamezungumzwa mazuri sana na mwenyekiti mstaafu wa MPC, kaka yangu Soko amezungumza, mwanasheria wa TCRA amezungumza. Twendeni tukayafuate. Kama kuna makwazo ya aina yoyote, tafadhali ofisi ya TCRA iko wazi, ofisi ya MPC, UTPC iko wazi. Wametukabidhi kanuni, sisi tukaziangalie. Kama kuna maboresho tuwawekee ili tuzirudishe kwenu, kwa sababu hizo ni silaha au ni vitendea kazi ambavyo mmejiandalia nyinyi wenyewe, ambavyo vitahakikisha kwamba mnafanya kazi kwa kufuata weledi. Lakini niwashukuru pia wote kwa kuweza kufika kwenye kikao hiki. Kwa kweli nimefurahi sana kwamba tuendelee kushirikiana. Najua license wengine nilisema kabisa kwenye kile kikao, leta hata ambao hawana leseni waje, kwa sababu mwisho wa siku wameangalia fee, wameziona, utaratibu wa kuomba leseni ni rahisi sana.